Alihuzunishwa, alipigwa ili wewe upate kuinuka leo. Uwe jasiri mbele ya waganga, uwe jasiri mbele ya wachawi, uwe jasiri kwenye uchumi. Inuka kwa damu ya Yesu. Amekokota dhambi, sema nimepona. Amekokota magonjwa, sema ninainuka. Amekokota shida, sema ninatembea. Oh!
Haleluya, watu wa Mungu, naomba mtumishi wa Mungu atasoma ujumbe wa siku ya leo.
Nasoma kutoka kitabu cha Luka Mtakatifu ile sura ya 15 naanza mstari wa 13. Anasema, hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na wenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kulishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu.
Amen.
Mtumishi wa Mungu ameanza kusoma habari za mtu mmoja aliyekuwa na wana wawili. Wale wana wawili, mdogo akamwambia baba yake. Watu wote tunafahamu kwamba urithi hutolewa mtu akifa, lakini hapa kulikuwa na kigeugeu. Mdogo inaonekana alikuwa jeuri, inaonekana alikuwa anavuta bangi, inaonekana alikuwa anapiga pombe. Akamwambia baba yake, baba yangu, nikatie kipande cha urithi wangu. Baba yake nafikiri alijiuliza huyu mtoto ni wa namna gani? Akawaza, maana siku hizi kuna watoto wanapiga roba wazazi. Mzee kwa kuepukana na hizo shari akaamua kumkatia kipande, akamgawia sehemu inayomwangukia. Biblia inaniambia jioni ya leo ya kwamba yule kijana akamdanganya, akamlubuni mzazi wake, akakaa kidogo, alafu akaondoka na zile mali za urithi, akaenda nchi ya mbali. Alipofika nchi ya mbali, maana aliona hapa ataanza kusumbuliwa na baba yake, baba yake ataanza kuchunguza mambo yake. Akaenda nchi ya mbali, akakutana na makahaba huko. Maandiko yajaandika kahaba, yameandika makahaba, yani wengi. Akala mali na makahaba. Inawezekana hata kahaba hapa yupo, usiwe na shaka, Bwana Yesu anakupenda. Alipokula mali na makahaba, maandiko yanasema mali zina tabia ya kuisha au kuongezeka. Mali ikaisha, na mali ilipokuwa imeisha, amekula na rafiki zake, amekula na makahaba, mali ikaisha. Nisikilize mtu wa Mungu, hakuna jambo gumu kama kuendesha mali. Ni rahisi kushika mali ulizokamata. Na mtu ana survive na mali, ujue kuna kanuni za kuendesha mali. Yeye hakuwa na kanuni za mali, ila alipokea mali ya urithi. Geuka kaanza kuitumbua akidhani zinaongezekaga tu, kumbe kuna wakati zinapungua. Maandiko yanasema akala akamaliza zote. Zilipoisha, njaa ikaingia kwenye ule mji, ikapiga njaa. Jamaa njaa ikampata, njaa ya kutosha. Njaa ilipoingia akamtafuta mwenyeji mmoja. Biblia haisemi rafiki, Biblia haisemi kahaba, inasema akamtafuta mwenyeji wa mji yule mmoja. Yule mwenyeji alifuga nguruwe, sema nguruwe. Sasa akampeleka mashambani, wale wanaofugaga nguruwe kwenye mabanda shambani. Akampeleka huyu jamaa shambani, akamwambia, my friend, utakuwa unafuga nguruwe hapa, kazi yako ni kulisha nguruwe. Yule bwana akaanza kulisha nguruwe. Mchana njaa ikiuma, akawaza namna ambavyo anaweza kala chakula cha nguruwe. Huyu bwana kumbuka alikuwa tajiri. Huyu bwana kumbuka ni mtoto wa tajiri. Huyu bwana mali amekula na makahaba. Mchana jua likiwasha, likipiga jua, anawaza namna mali alivyomaliza na namna njaa inavyomuuma, na kwa sababu ni njaa, nina imani tajiri alikuwa hampi chakula cha kutosha, mpaka inasababisha natamani kula pamoja na nguruwe. Bwana alipofikiri sana, akapata ufahamu kwenye akili yake.
Ya kwamba mimi ninaye baba, kwa nini ninateseka kiasi hichi? Akawaza moyoni. Neno kuwaza ni watu wenye hekima na maarifa, ndio wenye uwezo wa kufikiri mbele na nyuma. Watu wasiokuwa na hekima na maarifa huwa hawawazi pindi wanapopitia changamoto. Biblia imesema mwanadamu amepewa siku mbili, siku iliyobeba mema na siku iliyobeba mabaya. Inasema siku ya mabaya ufikiri na siku ya mema ufurahi. Manake huyu alikuwa na maarifa, siku ya mabaya akafikiri. Manake kama siku ya mema ilimpita, ikatakiwa afikiri siku ya mabaya. Alipowaza ile siku ya mabaya, akawaza ninaye baba yangu, naweza kurudi, ni heri nikawe mtumwa kwa baba yangu. Akaamua kurudi kwa baba yake. Wakati akikaribia baba yake, akamwambia, baba, mimi nimetapanya mali na makahaba, ni hesabu kama ni mtumwa, ni hesabu kama sifai kitu, ili mradi nakula tu nyumbani kwako, chakula kitoshe baba yangu, usinihesabu kama mwanao, hesabu kama kijakazi. Baba akamwambia, usiwe shaka, mimi nitabaki baba yako na wewe utabaki ni mwanangu. Lete vazi refu jeupe, mvishe mwanangu, mpige na pete, mlete hapa, chukua na ndama, mpe mwanangu apate kula. Biblia inasema yakafanyika. Ni habari njema kwako siku ya leo. Natangaza Yesu aliweka mfano. Ikiwa huyu baba alifikia level hii, level ya Yesu ni level ya mbali zaidi. Kuna watu wanateseka hapa jioni ya leo. Kuna watu wanapata tabu jioni ya leo. Kuna watu wameachwa jioni ya leo. Kuna watu wamekataliwa jioni ya leo. Kuna watu wanalia jioni ya leo. Lakini rudi nyumbani kwa baba yako. Mwambie Bwana, nimerudi Yesu. Mwambie Yesu, nimerudi nyumbani. Mimi ndio niliyekuwa nimepotea, sasa Bwana nimepatikana. Yesu yupo kwa ajili yako. Atakupiga vazi jeupe, atakupiga upako, atakupa nguvu za kutosha. Wachawi watakukimbia, njaa itaondoka, umasikini utaondoka, maana Bwana amesikia kilio chako. Haleluya, watu wa Mungu. Mimi nilikuwa nimechoka, nilikuwa na ishefu 99, nikamwambia baba narudi nyumbani. Baba akasema nyumbani kuna ng'ombe, nyumbani kuna mbuzi, keti hapa, sitakufanya mtumwa. Yesu anasema saa hii siwaiti watumwa, na waita rafiki zangu. Rapa saka na rabasika. Oh, umeteseka yatosha. Bwana nataka uwe rafiki yake. Umepata shida inatosha, Bwana nakutafuta. Wengine hawaelewi kitu nasema. Nasema Yesu yupo kwa ajili yako. Acha kuhangaika mama, yupo Yesu kwa ajili yako. Ndio maana naitwa mume wa wajane. Hata walioachwa bado Yesu anaweza kuwahudumia. Waliokatiwa tamaa bado Yesu anaweza kuwahudumia. Nisikilize mtu wa Mungu aliye hai. Yesu analeta mfano wa yule baba kwamba ikiwa yule baba alifanya haya, mimi ni zaidi ya huyu baba, mimi ni bora huyu baba, mimi nafanya zaidi yake. Baba akampiga vazi refu. Leo ukiokoka unapewa vazi jeupe, unapewa ndama. Yesu anachinja kwa ajili yako, mbingu zinashangilia. Watu hawajaelewa vizuri. Kuna mahali unateseka sana, kuna mahali unatafuta msaada upate. Yesu anashangaa, kwa nini uteseke nchi ya wageni? Baba yupo, kwa nini upate tabu? Yesu yupo kwa ajili yako. Ujishibishe na maganda ya nguruwe wakati jina la Bwana lipo ili akusaidie. Tumepewa jina lipitalo majina, ili kwa hilo falume, mamlaka, uganga, uchawi unyamaze kimya in the name of Jesus. Acha kuteseka, acha kuhangaika, kupata tabu, acha kulalamika, mwambie Bwana niko hapa. Siku za Israeli walipofika kwenye ule mto wakalalamika, akaenda mbele za Bwana akawaambia wale watu, mnyamazeni, msilie, maana ninyi mtanyamaza kimya, bali Bwana atapigana kwa ajili yenu. Rika sandarabasaka, hayo shida zako utanyamaza kimya, huo ugonjwa wako utanyamaza kimya, Bwana atapigana kwa ajili yako.
Uliza amepona saa ngapi? Waambie ni Bwana. Watausio alikuwa maskini, waambie hii ni habari mpya. Ni Bwana amenitembelea, ni Bwana amenijilia kwa kisulisuli, ni Bwana yupo pamoja nami, ni Bwana anatupigania, ni Bwana anatulinda, ni Bwana anatuosha, ni Bwana anatusafisha, anatupa chakula, anatupa mavazi, anatupa ndoa, anatupa afya. Piga kelele kwa Yesu aliye hai. Mahali nimesoma panasema namna Yesu alivyoteswa, namna Yesu alivyosulubiwa, akaenda msalabani, akalia, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Wakati Roho ananiambia, akaniambia ilikuwa saa 6 mpaka saa 9, majira ya giza, majira ya hofu, majira ya huzuni, majira ya sikitiko. Bwana akakaa hapo, akaingia Tunduma, akatokezea Songwe, akaenda Mbeya, akazunguka dunia yote akikokota dhambi. Hayo majira anakusanya dhambi ya ulimwengu, anakusanya magonjwa, anakusanya laana, anakusanya zinaa, anakusanya misiba. Ilipofika saa 9 akatangaza imekwisha. Yesu analia msalabani, Mungu amemwacha, maana naona Yesu amebeba dhambi sio kwa yake. Kitabu cha Ufunuo inasema ya kwamba ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Rika shandarabasaka anasema sisi tulipona. Kwa nini tulipona? Kwa sababu aliumizwa, kwa sababu aliteswa. Hiyo ni kitabu cha Isaya 53. Alihuzunishwa, alipigwa ili wewe upate kuinuka leo. Uwe jasiri mbele ya waganga, uwe jasiri mbele ya wachawi, uwe jasiri kwenye uchumi. Inuka kwa damu ya Yesu. Amekokota dhambi, sema nimepona. Amekokota magonjwa, sema ninainuka. Amekokota shida, sema ninatembea. Oh! Yale majira matatu, yale masaa matatu ninayafananisha na namba ya mpinga Kristo. Kila saa inabeba sita yake. Kuanzia saa 6 ya kwanza, saa 7 ninaona sita ya pili, saa 8 naona sita ya tatu. Hayo ni majira ya giza. Yesu kwenye giza ili kupambana na dhambi kuanzia mpaka siku ya unyakuo. Anapambana na dhambi, anaondoa dhambi, anasukuma dhambi, anasema dhambi ondoka kwa ajili ya watu hawa. Wewe leo inuke uwe mzima kwa jina la Yesu aliye hai. Sio jambo jepesi. Yesu asiye dhambi anabeba dhambi. Yesu asiye mwovu anabeba uovu. Yesu asiye mgonjwa anabeba ugonjwa. Yesu asiye mzinzi anabeba hiyo gonjwa lako, pamoja na hilo ulilopata kwenye zinaa na lenyewe alibeba. Utaponywa, utaponywa, maana Bwana alikokota kila shida, kila laana hapa duniani ili sisi tutembee kifua mbele kwa jina la Yesu. Mapepo yakituona yakimbie, maana ni wana wa mfalme, majemedali wa vita, shujaa wa vita, kwa jina la Yesu aliye hai. Hiyo ndiyo kazi ya Yesu. Hapa hatutangazi jina la mgeni hapa, maana mimi natangaza habari moja ya Yesu. Achana na majina ya watu. Tunamhubiri aliyefufuka, tunamhubiri aliyeinuka, tunamhubiri aliyeturehemu, aliyetuangalia akasema, Baba nitume mimi, nitume mimi. Kuna mtu anateseka kule, kuna mtu anapata shida kule, kuna mtu anaumia kule, ndoa inataka kufa. Akasema, Baba nitume mimi nikaokoe, nitapigana Baba, nitapigana Baba, haijalishi Baba, watatemea mate, watanipiga viboko kwa mijeredi ya inge, lakini Bwana nitainuka kwa jina la Yesu. Watu hawaelewi vizuri. Tunaposema mjeredi wa inge tunamaanisha, maana wakati natafuta habari nikakutana na mijeredi ya inge waliokuwa wanampiga Yesu. Ile mijeredi inafungwa, inatengenezwa na ngozi, Kule mwishoni wanafunga mfupa au wanafunga kichuma, alafu wanakaa mmoja huku alafu mmoja huku, alafu wanakuweka kwenye mti namna hii, alafu huku anachapa akivuta na nyama zinatoka, na huku anachapa akivuta na nyama zinatoka. Yesu anateseka kwa ajili yako mama. Yesu anaumia ili wewe upone, ili uokolewe, usiende hukumuni, uende uzimani. Tubuni sahihi, mukaliamini jina la Bwana aliye hai jioni ya leo. Mwambie jirani yako, wewe unapendwa na Bwana na ndio maana upo leo. Wewe Bwana anakuhitaji na ndio maana unapumua. Haijalishi ni mgonjwa.
Nikupe ka story kamoja. Siku moja nilikuwa nahubiri Injili kanisa la Kiluteri pale Agape. Niko kwenye ibada ya asubuhi, napiga Injili imekolea. Mama mmoja alitoka Kyela. Yule mama amekuja kule kwa dada yake, ameaga kwa mume wake, anaenda kwa dada yake. Kumbe wala haendi kwa dada yake, anakwenda na habari zake. Amekuja Mbeya, akaenda kwa mganga wa kienyeji. Akafika kwa mganga wa kienyeji, akachukua dawa za kumuua bwana yake. Sijui kama na wewe uko hapa. Alipochukua dawa za kumuua mume wake, mume wake ajui, ndugu yake ajui, amekaa pale, akapata msukumo, ngoja niondoke kesho Jumatatu. Aligoja leo Jumapili nikasali kwanza, alafu nikisali, sikiliza wewe unaelewa. Anaenda kusali lakini ndani ana dawa za kuua mume wake.
Hiyo ndio kazi ya dini. Dini haijawahi okoa mtu. Dini haijawahi okoa mtu. Kama unasema dini yangu mimi ya kwangu ni bora kuliko yako, kila mtu ana dini hapa. Mimi nahubiri Yesu, achana na dini yako, weka pembeni. Yesu hakuja kuleta dini hapa. Hayo madini yalikuja juzi, tena yamesajiliwa Dar es Salaam na vyeti vya serikali na wanalipa leseni. Na opera Yesu aliye hai. Ile ni wanasajili kama biashara, unapewa na namba ya leseni. Mimi natangaza Yesu aliye hai, ambaye hazuiliwi yeye na cheti, hazuiliwi yeye na dini, hazuiliwi na waganga, hazuiliwi na chochote. Hata wasipokupa cheti, yeye anahubiriwa, yeye anahubiriwa, yeye anapita popote. Yule mama akakaa pale, injili ikapita, injili ikakolea, ikazama kwenye moyo, ikapiga moyo wake, roho ya mama ikageuka. Mimi nimemaliza ibada, natoka nje, ananiambia mtumishi, samahani, nina shida baba, naomba tuongee pembeni.
Sasa ibada zile wanaingia mara mbili, asubuhi na jioni. Nikamwambia mama, ndo naingia hivi ibada ya pili. Nikamwambia mtumishi mmoja alikuja juzi hapa, nilikuwa namtambulisha. Nikamwambia msikilize huyo mama ana shida gani? Akamsikiliza mama. Mama una shida? Akasema mwanangu, nina dawa kule nyumbani. Hivi nilikuja hapa nisali alafu niondoke nikamalize mume wangu nyumbani.
Kwa hiyo nimekutana na Yesu hapa. Nimekutana na Yesu hapa. Kutana na Yesu jioni ya leo. Kutana na Bwana jioni ya leo. Kutana na kusudi la Bwana jioni ya leo. Geuka mpendwa, rudi kwa Bwana aliye hai. Mwambie Bwana, ninarudi, nimesikia habari zako, nimeteseka ya tosha, nimepata tabu ya tosha, narudi nyumbani. Mwambie Yesu, narudi nyumbani, maana nyumbani kumenoga. Hey! Nyumbani kumenoga. Wakachoma dawa, mama akapigwa sala ya toba. Na wewe lete tunguri jioni ya leo, tukupige pawa uokoke. Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana Yesu ikasaka. Usichukulie mzaha Yesu kuuawa kwa ajili yako ili wewe na uzima ukarithi uzima bure. Yeye achukue dhambi, sisi tu hatuna dhambi. Yeye achukue mateso, sisi tu sisi kwa mateso. Alafu nasema unajua wanapoteza muda. Wewe, sisi hatupotezi muda, tuna mashahidi wa kweli. Haleluya, haleluya. Uwe mjanja kama mwana mpotevu aliyesema mimi na akili bora, nitarudi kwa baba yangu.
Na wewe jiambie jioni ya leo, siwezi kupata hizi tabu, siwezi kulogwa usiku, siwezi kupata huzuni, narudi kwa Baba, maana Baba na nguvu, Baba na utajiri, Baba na uweza, Baba na neema, Baba na wokovu. Rudi kwa Bwana kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu ni mzuri kuliko unavyofikiri. Achana na hao wanaosema kuokoka kazi.
Kazi wapi? Kazi wapi? Ukiona mtu anasema kuokoka kazi, anapenda, ana mambo yake huyo. Kama sio mchawi, mganga wa kienyeji. Kaa naye chonjo. Kaa naye chonjo. Nenda pamoja. Mshangilie Yesu. Mpe makofi Yesu. Haleluya, mtu wa Mungu. Ongeza makofi mengine.
Lazima uamue jioni ya leo ya kwamba Yesu, nimekula makombo ya tosha, nimeenda kwa waganga ya tosha, nimeumwa ya tosha, nimelaaniwa ya tosha, nimefukuzwa kwenye ndoa ya tosha, nina shida ya tosha, nimeamua kurudi jioni ya leo kama mwana mpotevu alirudi. Mwambie Bwana, ni mimi niliyepotea, ni mimi niliyeteseka, ni mimi niliyeumia. Mwambie Bwana, ninarudi. Yesu yuko msalabani kwa ajili yako, ana kwa ajili yako. Anasema Baba muhurumie huyu, haijalishi ni mzinzi, Baba mrehemu huyu, haijalishi ni mwizi, Baba mrehemu huyu. Hujaelewa, hujaelewa. Kule kwenye jela kulikuwa na mhalifu mmoja, alikuwa anaitwa nani? Anaitwa nani? Baraba. Anaitwa Baraba, si Barnaba, si Baraba. Weka tiki. Yesu akasema kuna jambazi anaitwa Baraba. Sasa mimi ndiyo Yesu, naanza kusamehe Baraba kwanza, anatoka jela, nachukua dhamana ya Baraba. Akamtoa Baraba kwanza ili ajulishe yeye ni mwamba, amekuja kusamehe waliofungwa gerezani, vifungo vya giza, vifungo vya uovu. Hata Baraba na watu hawaelewi. Yesu alikuwa anatangaza uweza wa msamaha, kwamba pamoja na haya nasamehe Baraba jambazi sugu. Naanza na Baraba, nakuja na wewe Tunduma, nakuja na wewe si wapi. Simama kwa jina la Yesu.
Simama. Sogea niombe, sogea niombe.
Karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu.
Sogea, sogea, sogea. Rima shanda rabasaka.
Karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu.
Funika macho, funika macho, funika macho niombe. Funika macho, Mheshimiwa Mungu, tukaombe. Bwana Yesu, tunakushukuru. Tangu siku ya Jumatatu hata leo uko pamoja nasi. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa ajili ya wakati huu. Asante kwa ajili ya muda huu. Umesema nasi kwa mifano. Umesema nasi kwa neno lako. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana, unajua tuliopotea. Unajua yule mwana mpotevu akasema nitarudi kwa baba yangu. Nitarudi kwa baba nimwambie nifanye mtumwa. Bwana Yesu, tuko hapa tumekata tamaa. Tuko hapa tumechoka. Tuko hapa tumejeruhiwa. Tuko hapa tumeumizwa. Kwa jina la Yesu Kristo hai. Bwana, tembea juu ya watu wako na nyamazisha mamlaka na kazi zote za shetani juu yako kwa jina la Yesu. Shetani, achia roho za watoto wa Mungu. Achia kwa damu ya Yesu. Achia ndoa, achia kila jambo lolote.